Jina langu naitwa Victor Mwambalaswa, mbunge wa Chunya. Hapa nimemwakilisha mwenyekiti wa kamati ya mambo ya nje, ulinzi na usalama. Kwa hiyo ndio nimekuwa mwenyekiti wa kikao cha leo. Sasa kamati yetu ya mambo ya nje, ulinzi na usalama imegawanyika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza imeenda kufanya ukaguzi wa wizara hizi tatu, Dar es Salaam na Zanzibar. Sehemu ya pili ya kamati hiyo inafanya ukaguzi hapa Dodoma kwa Wizara ya Mambo ya Ndani, Wizara ya Mambo ya Nje na Wizara ya Ulinzi. Tunakagua maeneo ambayo yamepelekewa fedha kwa mwaka huu ambao unaisha sasa hivi. Kwa kamati imekuja hapa kukagua ujenzi wa jengo hili la zimamoto ambalo limejengwa kwa jumla ya fedha bilioni 2.4, na kamati lina ghorofa 4, ghorofa 3 lakini ni 4. Kwa hela hiyo kamati imeridhika na ujenzi wa makao makuu ya Jeshi la Zimamoto. Tumewapa mtaalamu wa moto hayupo, ana matatizo. Sasa kamati inataka ionane naye kama tulivyoonana na wataalamu wote. Kwa tutarudi tena wiki ijayo kuja kuonana na mtaalamu wa moto. Mahala kwenye civil engineering kuna wataalamu walikuwa wanatueleza, kamati inaridhika. Kwenye ujenzi wataalamu wapo, tumewauliza, tumeridhika. Kwenye moto tunataka mtaalamu awepo na yeye tumpige maswali yeye mwenyewe mtaalamu. Hatujagundua kitu, tunataka kuongea, kamati inataka kuongea na mtaalamu. Wao kwenye mipango yao ilikuwa likamilike kesho tarehe 15, lakini ukiliangalia limekamilika kwa asilimia zaidi ya asilimia 90. Na lakini nadhani labda wana wiki moja au mbili zaidi ya kumalizia. Swala la muhimu hapa ni kwamba kwa fedha iliyotolewa na serikali shilingi bilioni 2.4 kwa kazi hii iliyotokea hapa ni value for money ni kubwa mno. Kwa hiyo jeshi limesimamia akaunti ya nguvu kazi kwa nidhamu ya hali ya juu sana mpaka tukapata jengo la namna hii.